Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy harakati zetu za PTV Tanzania ambazo tunazifanya. E bwana, leo bwana nimemtafuta Mr. Pimbi tuzungumzie huduma ya mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie ambaye anafanya huduma yake pale mkoani Arusha. E bwana Mr. Pimbi, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kuna siku nilikuta naangalia clip za mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie, nikasema nitakutafuta Mr. Pimbi tuzungumze kwa nini naona muda mwingi namfuatilia mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie.
Kwanza hapa katikati naomba ufahamu kimepita kipindi kingi sana. Binafsi nilikuwa sifuatilii watumishi wa Mungu. Na kwa nini? Ni kwa sababu sio kwa ubaya, lakini binafsi nilikuwa natamani kumuona mtumishi wa Mungu ambaye mbali na kutoa huduma ya Mungu, mbali na kutoa neno la Mungu, mbali na kuponya watu, nilikuwa nahitaji kumuona mtumishi ambaye yeye atatoa kile alichonacho kumpa mtumishi muumini kanisani kwake, ama mtu yoyote ambaye amemzunguka kumpatia, ama mtumishi mwenzie. Sijawahi kuona, lakini nikaanza kuona huyu GeorDavie yeye kwanza alianza kutoa kwa huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Bashandu, jina kama hilo Bashandu. Baadaye nikakaa nikafuatilia, nikaona anatoa kwa mchungaji Mashimo. Mchungaji Mashimo ni mtu ambaye watu wengi sana walimdharau, watu wengi sana, kuanzia watu wa kawaida sisi mpaka watumishi wengine wa Mungu walikuwa wanamdharau mchungaji Mashimo. Alikuwa anadharaulika sana na mchungaji Mashimo, watu walikuwa wanamchukulia poa. Lakini nikaona ghafla, nikaona Nabii GeorDavie akamwita mchungaji Mashimo, akampatia gari aina ya Alphard. Kuanzia pale alipompatia gari, thamani ya mchungaji Mashimo ikapanda. Na leo hii tunavyozungumza mimi na wewe, mchungaji Mashimo thamani yake ni kubwa, na ni mtu ambaye yuko vizuri, na yeye anatoa neno la Mungu, anahubiri vizuri. Kwa hiyo kwa kweli nikatokea kuvutiwa. Lakini pamoja na hilo nikaona kwamba unaweza ukasema kwa mtu mwingine, unaweza ukasema yule ni muumini, ni mchungaji, ni mtu ambaye pia anatoa neno la Mungu ndio maana akamsaidia. Nimekaa nimeshtuka, nikaona anamwita mkali wenu, anampatia pesa. Kumbe roho yangu ikajiridhisha kwamba nafahamu anasaidia waumini wake katika kanisa lake, lakini pia amesaidia wachungaji wenzie, lakini ukiacha hilo amesaidia komediani. Ni ngumu sana kumkuta mchungaji, nabii ama mtu yoyote ambaye yeye anahubiri na kutoa neno la Mungu na kuponya watu, ukute anatambua kwamba huyu ni comedian na ana mchango mkubwa katika jamii. Kwa hiyo baada ya pale kwa kweli amezidi kunishawishi, na binafsi nataka niwaambie Watanzania, nataka niwaambie Waafrika wenzangu, lakini nataka niwaambie watu wote kutoka pande zote za dunia, huyu sasa ni nabii. Kama tulikuwa tunalilia tupate nabii ambaye atakuwa mtetezi wa wanyonge, nabii ambaye atakuwa ni kimbilio la wanyonge, sio nabii ambaye atakuwa kimbilio la matajiri. Hatuhitaji nabii wa namna hiyo. Tunahitaji nabii ambaye atakimbiliwa na wanyonge, atakimbiliwa na matajiri, atakimbiliwa na maskini, nabii ambaye atakimbiliwa na watoto, wazee mpaka vijana. Nabii huyo ni Nabii GeorDavie. Kwa hiyo kwa kweli mimi ametokea kunishawishi sana, na naomba atambue, na kama atanisikia popote alipo, mimi ni Muislamu, lakini naomba kufika katika madhabahu yake.
Kwa GeorDavie.
Naomba kufika katika madhabahu yake GeorDavie, Nabii GeorDavie. Kiu yangu na ndoto yangu kubwa ni kufika katika madhabahu yake, kufika katika kanisa lake. Hiyo itakuwa ni ndoto yangu kubwa. Ni hivyo.
Kuna watu wengine ambao wanampinga Nabii GeorDavie kwenye huduma yake, labda una neno lipi ambalo unaweza kuwaambia watu ambao wanapinga huduma ya mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie?
Kwanza hatutaki kupata presha sana, wala Nabii GeorDavie hataki kupata presha juu ya hao watu ambao wanampinga. Kama Yesu ambaye yeye ni mwana wa Mungu alipingwa, kwa nini Nabii GeorDavie asipingwe? Wapo watu wasiopenda mazuri, mojawapo ni hawa watu unaosema, wanasema kwamba Nabii GeorDavie anatafuta ujiko. Kama Nabii GeorDavie angetaka ujiko, angefanya hii pesa ingetumika kwenye anasa. Pesa hii ingetumika kwa vitu ambavyo havina msingi. Pesa hii ingetumika kwa vitu ambavyo havina msaada katika jamii. Lakini umeona anasaidia waumini wake, anasaidia jamii, anasaidia wachungaji, anasaidia manabii wenzake. Ukiangalia Bashandu ni nabii ambaye alikuwa hana usafiri, lakini kwa kupitia Nabii GeorDavie amempatia gari aina ya BMW. Ile gari tayari imekwenda kurahisisha shughuli za Nabii Bashandu. Lakini ukiachilia Nabii Bashandu, yupo mchungaji Mashimo. Ni mchungaji ambaye alikuwa anadharaulika sana, watu walikuwa hawamtilii maanani, lakini Nabii GeorDavie amemtazama mchungaji Mashimo na akagundua hitaji lake ni nini. Amempatia gari aina ya Alphard. Ile gari itakwenda kuwa msaada kwa mchungaji Mashimo, ataweza kuwafikia waumini wake na kusambaza neno la Mungu kwa urahisi zaidi na kwa wakati, badala ya kupanda daladala kutumia muda mwingi sana kufika katika eneo husika ama kurudi nyumbani utachukua muda mwingi. Lakini sasa ana usafiri wake, lakini tayari kwa mchungaji inakuwa ni heshima unapokuwa na usafiri wa kukufikisha sehemu na kukurudisha nyumbani kwako kwa wakati. Kwa hii ni heshima ambayo amemvisha mchungaji Mashimo. Lakini pia ukiangalia kuna msanii ambaye ni mchekeshaji mkali wenu ameweza kumpatia milioni 3. Mimi binafsi nilikuwa nasema labda anasaidia waumini wake, labda anasaidia tu Wakristo ama Waislamu, lakini unaona anajikita kusaidia mpaka wasanii. Hili ni jambo jema sana. Inawezekana mkali wenu alikuwa na changamoto katika kazi zake za uchekeshaji, kuna kitu kimepungua. Kwa kupitia ile milioni 3 tayari inaenda kutatua changamoto ambazo zilikuwa zinamkabili mkali wenu, na anaenda kuifanya kazi yake ipasavyo. Kwa tunaona huyu ni kimbilio la wanyonge. Nabii GeorDavie ni kimbilio la wanyonge, tofauti na wachungaji na manabii wengine ambao unaona wamejikita kukaa na matajiri, wamejikita kukaa na watu wenye vipato. Lakini unamwona Nabii GeorDavie anakaa na matajiri, anakaa na maskini, anakaa na watoto, anakaa na vijana, anakaa na wazee, anawasaidia wote, rika lote, bila kujali huyu ni maskini, huyu ni tajiri, bila kujali kabila, rika na kitu chochote. Kwa hiyo mimi niseme tu hili ni kimbilio letu wa Tanzania. Tunatakiwa kumshikilia kwa mikono miwili Nabii GeorDavie. Hayo ndio ninachoweza kusema.
Lakini kumekuwa na baadhi ya watumishi wa Mungu wengine ambao hawana mioyo ya utoaji, hawaguswi na shida za watu, lakini Nabii GeorDavie anaguswa na shida za watu, anaguswa na mioyo ya watu. Je, watumishi wa Mungu hawa ambao hawaguswi na shida za watu, unadhani wanajifunza kitu gani kwa mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie?
Ni somo kubwa sana. Nabii GeorDavie ametoa somo kubwa sana kwa watu ambao pia wanaifanya kazi ya Mungu, kwa wenzake wanaoifanya kazi ya Mungu, lakini pia hata katika jamii. Tayari tumepata funzo kubwa na wachungaji na manabii wengi wamepata funzo kubwa kwamba hupaswi kusaidia tu waumini wako, wala hupaswi kusaidia tu wachungaji wenzako, bali unapaswa kusaidia hata wasanii, unapaswa kusaidia hata wanasiasa, unapaswa kusaidia watu wa aina yote. Kwa hii ni somo kubwa sana, na mimi nataka nikwambie Nabii GeorDavie, watu wengi sana watajifunza kwa kupitia kwako, wachungaji, manabii na watu tofauti tofauti, hata matajiri nao sasa somo limeanza kuingia. Kumbe hatutaki kukaa na pesa, tunatakiwa hizi pesa kuzitumia kusaidia jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo ni somo kubwa sana katika jamii, ni somo kubwa sana Tanzania, hata ni somo kubwa pia kwa viongozi wa serikali na nyadhifa tofauti tofauti. Na
Nakumbuka miaka ya nyuma Nabii GeorDavie alikuwa anapingwa sana, lakini sasa hivi watu wengi wanamwamini Nabii GeorDavie. Unadhani vitu gani ambavyo vilikuwa vinachangia ama vinapelekea Nabii GeorDavie kupingwa hiyo miaka ya nyuma?
Mwanzo huwa inakuwa ni ngumu sana watu kukuelewa, lakini kadri unavyozidi kutoa huduma ya Mungu, na kwa sababu yeye Nabii GeorDavie yeye yupo kwa moyo wa dhati kabisa, anaifanya huduma ya Mungu kwa moyo wa dhati, kwa upendo, na ndio maana umeona ameweza kusaidia watu wasiojiweza, unaona anaweza kusaidia wasanii, anasaidia wachungaji, anasaidia manabii wenzake. Hii tayari ni uthibitisho tosha kwamba huyu hayupo kimaslahi, huyu hayupo pale ili mradi awepo. Hapana, yupo pale Nabii GeorDavie kwa sababu ya kuifanya kazi ya Mungu, na anaifanya kazi ya Mungu. Ni jambo la kushukuru sana. Serikali inapaswa kumshikilia kwa mikono miwili, Watanzania na jamii kwa ujumla tunapaswa kumshikilia Nabii GeorDavie kwa mikono miwili. Hii ni zawadi ambayo Mungu ametupa. Nabii GeorDavie ni zawadi ambayo Mungu ametushushia.
Sawa, Mr. Pimbi, unazungumza mambo mengi sana kuhusu Nabii GeorDavie. Labda ulishawahi kwenda pale kanisani kwake kwa Nabii GeorDavie?
Binafsi sijawahi kupata nafasi, na hii imekuwa ni ndoto yangu kubwa sana kwenda kwa Nabii GeorDavie. Na ndoto yangu sio kwenda kuchukua gari, kwenda kuchukua majumba, hapana. Ndoto yangu ni kufika katika madhabahu yake. Ndoto yangu ni kupata neno lolote kutoka kwa Nabii GeorDavie. Anipe neno lolote tu, kijana wangu, neno lolote tu ambalo kwangu na imani itakuwa ni faraja, na neno lake Nabii GeorDavie kwangu mimi linaweza likawa ni njia ama likawa ni sehemu ya kufungua milango iliyofunga. Kwa hiyo kiu yangu kubwa na ndoto yangu kubwa sana ni kukanyaga katika madhabahu ya Nabii GeorDavie na kupata neno lolote lile kutoka kwa Nabii GeorDavie. Nitajisikia amani na imani itakuwa neno lake litakwenda kufungua milango, litakwenda kufungua mahala ambapo kulikuwa kumefungwa. Naam.
Bwana huyo ni Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact, akizungumza na PTVTanzania kuhusu huduma ya mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie ambaye anafanya huduma ya kumtumikia Mungu pale mkoani Arusha, na wengi mnafahamu Nabii GeorDavie amekuwa ni nabii ambaye anasaidia watu wengi sana. Watu wengi sasa hivi wanaishi kwa amani kabisa na furaha kubwa kweli kweli kwenye maisha yao kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie. Na pia Mr. Pimbi amezungumza vitu vingi sana kuhusu Nabii GeorDavie, na Mr. Pimbi anasema kwamba anatamani siku moja aingie pale kwenye kanisa la mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie, japo asikilize tu neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie, na kama ikiwezekana basi mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie amshike tu mkono Mr. Pimbi ili Mr. Pimbi apate imani kabisa na amani ya moyo kwamba kweli amefika na ameingia kwenye kanisa la mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie. Lakini pia mtazamaji, unaweza kuachia comment yako hapo chini, unazungumziaje maneno ya hekima kabisa ambayo Mr. Pimbi amezungumza kuhusu Nabii GeorDavie ambaye ni mtumishi wa Mungu. Asante sana.